OSTV kwa ajili yako.
Hey yo, what's up mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania. Naam, leo OSTV miguu yake imefika viwanja vya Mashujaa Park. Huwezi amini kama hapa ni Mashujaa Park, eneo ambalo kwa muda mrefu sana lilikuwa limepoa au eneo ambalo lilikuwa liko kimya kwa sababu ya ukarabati wa muda mrefu sana. Lakini Mashujaa Park sasa imebadilika na kubadilisha sehemu kubwa sana ya Mtwara. Mashujaa Park sasa ndivyo hivi unavyoiona kwa sasa. Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, OSTV inakuletea full picture ya Mashujaa Park kwa sasa kama unavyoiona, iko full, yani imekuwa sehemu fulani ya kijanja, imeongeza idadi ya sehemu za kijanja za bata hapa Mtwara mjini, ikiwemo Mashujaa Park ambapo tunakutana kuna swimming pool, kuna uwanja mkubwa wa basketball, lakini pia kuna viwanja vingi vya michezo kama unavyoona nyuma yangu. Hao ni watoto ambao wanafanya mchezo wa watoto. Mpenzi wa OSTV Tanzania, hii ni sehemu ndogo tu ya maelezo ya hapa Mashujaa Park. Tuungane nami, ungana na OSTV Tanzania kwenda kumsikiza mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara mjini. Yeye atatuambia nini kinapatikana Mashujaa Park, nini kinafanyika Mashujaa Park.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Vifaa karibu vingi tumeshavipokea. Mafunzo yalishafanyika kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, mafunzo yalishafanyika na sasa tuko kwenye utaratibu. Siku chache zijazo tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya wasimamizi wa uchaguzi kwenye vituo. Tushatangaza ajira hizo na watu kushaomba. Sasa hivi tunafanya kupitia na tujue ni wapi ambao tunaweza tukawachukua watusaidie kufanya kazi hiyo. Kuna vituo 267 hapa, lakini kila kituo kinapaswa kuwa na watu wasiopungua watano. Kwa hiyo ukizidisha hapo utapata jibu kwa kiasi gani ulikuwa na wasimamizi hapa. Kama ulivyoona mwandishi, pale kuna swimming pool mbili, ya wadogo na wakubwa. Na mara nyingi kama unavyofahamu swimming pool watu wanapoenda kuogelea wao wanatakiwa walipe kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo peke yake tu italeta mapato. Lakini pia pale umeona kuna sehemu ambapo mtu anaweza akaweka counter ya bar, lakini kuna majiko sehemu ya kufanya biashara ya kula chakula. Vyote hivyo vitaongeza mapato. Lakini umeona kuna uwanja wa basket pale na volleyball. Sehemu nyingine unajua mimi watu wanaunda kama kitu kama club, yani mtu anakuwa amejiunga kwenye club hiyo ya kufanya mazoezi pale. Kwa hiyo labda kwa mwezi anakuwa analipa shilingi fulani kwa ajili ya kuhudhuria mazoezi ya pale. Kama mtu sio mwanachama, labda anaweza kaambiwa kuingia kwa siku moja ni shilingi 5,000, lakini kwa mwanachama kwa mwezi labda shilingi 20,000. Kwa hiyo akipiga hesabu anagundua kwamba kumbe ukiwa mwanachama unalipa mwezi mzima 20,000, kwako inakuwa ni nafuu. Kwa hiyo na wenyewe itasaidia kuongeza mapato. Lakini lengo kubwa kwa vitu kama vile, na ni hata wafadhili wa mradi hawapendi sana pale tuweke sana wazo la sana mbele ya biashara, yani kwamba watu wapate sehemu ya kupumzika. Ndio maana unaweza kutana kwamba kuingia pale haiwezi kuwa kiingilio. Ingawa sehemu nyingine umeambiwa kuingia pale ni pesa, lakini pale itakuwa ni bure na hata bei zitakuwa za wastani sana. Yaani ndio tupate tu hela za wastani kwa ajili ya kufanya nini? Gharama za operation and maintenance, pa kupaendesha pale, kulipia gharama za umeme, maji na kutunza zile bustani. Kwa sasa hivi halmashauri ina budget ya kiasi cha shilingi bilioni 4.9. Lakini baada ya kufanya assessment ya hii miradi ambayo inatakiwa ianze, inaonekana kwa mwezi itakuwa inakusanya pesa around milioni 200. Kwa hiyo ukipiga mara miezi 12 utaona ongezeko fulani la fedha itakuwepo. Tumepata waombaji wengi sana. Na utaratibu ulivyo baada ya kupata maombi yale, kwa sababu kuna uwezekano nafasi ambazo ziko pale ni chache kuliko walioomba, itakaa timu ya kupitia au waombaji sifa zao ili waweze kubaini sana ni nani awepo na nani asiwepo. Lakini pia baada ya hapo itakaa kikao cha kinaitwa bodi ya zabuni kwa ajili ya kutoa maamuzi ya mwisho. Baadaye ndio watakuwa awarded, watapewa barua kwamba wamepewa kibali cha kuendelea na biashara huko. Na ndio maana mpaka sasa hivi katika matangazo yetu tuliotoa tunatafuta mtu ambaye atasimamia. Kuna mtu atakuwa anasimamia bustani, kuna mtu atakuwa anasimamia swimming pool, kuna mtu atakuwa anasimamia viwanja. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maelekezo ambayo kwenye mkataba tutakuwa tumemwainishia kwamba tunataka kitu hichi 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 vitokee, hivi visitokee, hivi vitokee. Mpaka sasa hatujapanga bei. Ila bei wale walioomba wakipewa wanaweza wakapiga hesabu wakaona ni kwa kiasi gani pesa fulani itakayochajiwa pale kwa kila anayeogelea inaweza kawalipa wao na kuendesha.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.